Nieleze vizuri kabisa. Ni mazingira gani uliibiwa hiyo pochi?
Nakumbuka nilikuwa nao pale baa, tulikuwa tukinywa pombe. Kusema ukweli nilikuwa nimelewa, hilo siwezi kukataa. Lakini mpaka nafika nyumbani sikuiona pochi yangu. Sasa nikadhani labda nitakuwa nimeiangusha pale baa, lakini sikujua mimi ilitokaje. Hicho ndo ninachokumbuka.
The killer, the killer, the killer, the killer, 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 the killer.
Grace. Mbona hujalala mpaka sasa hizi?
Nilikuwa nakusubiri. Kuna jambo nataka tuongee.
Okay. Yeah. Niambie, jambo gani? Inaonekana nzito.
Leo mchana nilikuwa namtafuta Sam. Nikaenda mpaka chumbani kwake.
Hebu ongea, ndio. Ukakuta nini?
Nilivyovikuta sijui hata vimefuata nini chumbani kwa Sam.
Vitu gani hivyo? Hebu niambie vizuri vitu gani hivyo? Mke wangu, usijali. Itakuwa ni fikra zako tu. Sidhani kama Sam anaweza kaa na kitu kibaya au kufanya kitu kibaya, sidhani.
Unajua
Sam ni mlinzi wetu hapa nyumbani. Huenda ile maski anavaa akiwa lindoni. Sidhani kama anaweza kaa na kitu kingine tofauti na hiyo. Sidhani.
Sasa na yale mavazi.
Yale mavazi ni mavazi ya kazi. Sidhani kama anaweza kaa na kitu kingine kibaya. Si unajua tena vijana wa leo, huenda alikuwa anaandaa kitu kingine. Sidhani. Unajua vijana wa leo wana mambo mengi. Wewe lala kwa amani tu. Sawa?
Mkuu, mbona haki yangu mimi haionekani? Wale mabinti niliokuwa nao juzi usiku pale baa ndo walionibia pochi yangu. Sasa inakuwaje tena mimi ndo nakamatwa?
Hebu nieleze vizuri. Pochi yako imepotea mazingira gani?
Nakumbuka tulikuwa tunakunywa pale baa. Na kweli nilikuwa nimelewa, hilo siwezi kukataa. Lakini mpaka nafika nyumbani mimi pochi yangu sikuwa nayo. Sasa nikahisi labda nitakuwa nimeiangusha pale baa. Ila sasa najiuliza imetokaje?
Afande Juma, kawalete Agnes na Halima haraka sana.
Naam afande. Sawa mkuu. Ken. Kaa. Na wewe kaa.
Mbona umeamka saizi?
Nilisahau kumpa mtoto dawa. Nataka amalize dozi.
Si umpe asubuhi, saizi usiku sana.
Hapana mme wangu. Ni bora nikampa sasa. Unajua mtoto kukatisha dozi sio vizuri. Na leo ameshinda vizuri sana. Sitaki apate homa tena.
Aya. Sawa. Kuwa makini lakini usiku ni mkubwa sana.
Chilo, Chilo mme wangu. Chilo amka. Amka.
Nini?
Kuna jambo halieleweki.
Jambo gani tena lieleweki mke wangu usiku huu?
Chumbani kwa Evelyn.
Eh?
Nimekuta mlango umefungwa. Na mimi nilivyoenda kumlaza nilikuwa sijafunga mlango.
Hebu twende. Twende tukaangalie.
Najua mnafahamiana vizuri, si ndio?
Ndio, ni ukweli tunafahamiana.
Naomba mniambie, kwa nini mliondoka na pochi ya Haule?
Sisi? Hapana. Huyo Haule mwenyewe sisi hatumfahamu kwanza. Hatujui chochote kuhusu Haule sisi. Hatumjui.
Wewe unabisha nini wewe? Unabisha nini? Nyinyi ndio mliniibia pochi yangu juzi usiku pale baa nyinyi. Na nyinyi ndio watu wa mwisho niliokuwa nao kabla pochi yangu haijapotea. Unakataa nini?
Haule, mbona unasema hivyo? Sisi hatuelewi chochote kile kuhusiana na pochi yako.
Hapa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo nyie wote wawili mnakataa kuwa hamkuondoka na pochi ya Haule. Kwa nini kitambulisho cha Haule kimekutwa kwenye mwili wa Angel?
Afande, sisi hatujui chochote. Yaani huyo Haule wenyewe sisi hatumjui. Hatufahamu chochote kuhusu Haule. Madam, tunaomba tusikilize afande, sisi ni wanawake wenzako, tuhurumie. Hatujui chochote sisi.
Basi kwa sasa wote mtarudi tena selo mpaka pale Angel atakapozinduka.
Madam, lakini sisi utakuwa unatuonea. Sisi hatujui chochote kuhusu Haule wala hatujui Haule ni nani.
Haya, amkeni.
Madam, tuhurumie, sisi ni wanawake wenzako, kuwa na huruma kama
Amkeni. Wewe. Wewe. Usipige kelele. Amka sana. Wewe amka.
hatujui chochote lakini jamani tulu.
Amka basi. Haya, sema.
Evelyn. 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 Kumefungwa? Au ulifunga ukasahau? Evelyn. Evelyn. Evelyn.
The killer, the killer, the killer, the killer, the killer, the killer, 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 the killer, the killer, the killer, the killer, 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 the killer.
Evelyn. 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 Evelyn.
Nilijaribu tu kuwakinga. Nipo hapa kwa ajili ya kulipa kisasi.
Baba, baba.
Tres? Tres. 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 Hebu amka, amka. Mwanangu uko sawa? Eh? Ah. Nini hiki? Tumefikaje hapa? Eh?
Sielewi. Yaani imekuwaje tumelala hapa?
Sam. Sam, naomba nikuulize swali. Kuna mtu yoyote aliingia ndani usiku?
Hapana bosi. Na kama mtu yote angeingia, Lazima mimi nimjue.
Ndio, ndio. Ni maajabu sana. Kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kimetokea ndani.
Bosi. Lakini tu huenda tu mkanganyiko tu labda kwa sababu kitu chochote kile ningekijua tu.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Haya.
Mkuu, ina maana hali yake bado mbaya?
Hatujui. Ndio maana nakwambia nenda hospitali, mtafute daktari ili uweze kuzungumza naye, aweze kutueleza lini mgonjwa ataamka. Hatuwezi kufanya chochote bila ushahidi wa Angel.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo haraka.
Afande, naomba ukafuatilie mazingira ya hospitali kwa ukaribu sana. Usiruhusu mtu yoyote kumsogelea mgonjwa.
Nitahakikisha hivyo mkuu.
Chilo, hivi kwa haya yote yaliyotokea, unapata wapi nguvu ya kuvaa na kwenda kazini? Mambo hatujayajadili kweli.
Naelewa. Naelewa mke wangu. Naelewa. Nitahakikisha tunapata majibu ya kila tunachokitaka. Nitajitahidi narudi mapema, tukae chini tuyajadili. Mke wangu, naelewa kila kitu na nitajitahidi tutapata majibu yote tunayohitaji. Tulia kwa sasa. Ah, Boss BM.
Kwema? Karibu. Asante sana. Sam. Sam. Sam.
Mimi Samu mzee.
Ha? Wewe sio Sam mlinzi wangu getini?
Hapana.
Halo?
Tres. Hebu nenda getini uangalie kama Sam yuko pale.
Si umpigie kwenye simu yake. Mimi niko jikoni napika.
Nikikupigia hivi ujue kwamba ni muhimu sana. Kuna dharura. Hebu nenda kaangalie kama yuko pale getini.
Haya, ngoja niende. Halo? Sam mwenyewe huyu hapa. Sam, ongea na mzee.
Baba. Nipo nyumbani. Sawa. Hai.
Chilo, unanijua vizuri sana, tumefanya biashara nyingi. Unajua siwezi kufanya kazi bila pesa. Naomba nipatie pesa yangu.
Soma, kazi haijakamilika. Siwezi kutoa pesa kwenye kitu ambacho hakijakamilika vizuri.
Chilo, Chilo, Chilo. Kama kuna mistake yoyote haijatokana na mimi. Mimi nimefanya kazi yangu kwa namna ambavyo nilipaswa kufanya. Hakuna mahala nime mistake. So, naomba pesa yangu.
Sam, nataka matokeo. Na matokeo hayo hayo ndio thamani ya pesa unayoitaka. Siwezi kulipa senti hata moja.
Chilo, kwani unacheza na jina langu? Sijawahi kufanya kazi kizembe kama jinsi unavyofanya. Kwani unacheza na jina langu?
Hii ni kuhusu uaminifu. Nataka kila kitu kifanyike bila makosa.
Chilo, nimekuwa mbwa wako kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine nabweka usiku wa manane wewe ukiwa umelala. Wo, wo, wo. Chilo, mbwa ni mbwa tu, lakini mbwa usiyemlisha huwezi kumwamrisha. Nipatie pesa yangu, la sivyo usiombe nikapafahamu nyumbani kwako. Najua pesa yangu nitaipata vipi.
Killer, the killer, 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 killer. The killer, the killer, the killer, the killer, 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 the killer.
Ole. Njoo hapa. Njoo pale. Kaa chini, kaa chini.
Nilishakukanya mara nyingi ya ule. Ulishaamua kuwa pombe ndo kila kitu kwenye maisha yako. Sasa angalia unavyoyamalizia maisha yako yote ukiwa gerezani.
Mke wangu, sio ajali yangu. Sikuwa na hatia mimi. Mimi nilikuwa pale baa nikakutana nao na waliniibia pochi yangu. Siwezi kusema kuwa nilijua kilichotokea.
Yule ni mwanamke wako. Kama sio, mbona kitambulisho chako kimekutwa eneo la tukio lile, alafu unasema wanakusingizia eti ni bahati mbaya? Hapana.
Mke wangu, nilikuwa pale baa wakanivutia ndani, wameniibia, siwezi kusema vinginevyo.
Wewe kuwa mponyo wa ule. Siku moja utajuta.
Enjo mwanangu, Enjo mama, siku zote nilikuwa nikikukanya mama, nazungumza na wewe kila siku kuhusu hii kazi. Hii sio kazi mwanangu, afadhali uweke karai la maandazi nje utakuwa na amani kuliko hii kazi. Lakini Enjo ukaamua umenipuuza kabisa, hutaki kunielewa, hutaki kunisikiza. Umeona sasa kilichokukuta? Umeona hivi? Utaka uniweke mimi katika wakati gani? Mtoto wako mimi nitamleaje? Mtoto wako bado mdogo, anahitaji malezi ya mama yake. Mungu wangu nisaidie, nisaidie mwanangu aweze kupona, usiniadhiri Mungu wangu, nisimamie.
Shikamoo.
Marahaba. Dokta, niambie ukweli mama, hivi kweli kuna matumaini ya binti yangu kupona mimi? Manake naona hali imezidi kuwa mbaya kabisa.
Tuna matumaini kuwa atakuwa sawa, lakini bado hali yake ni ya tahadhari. Ni muhimu kuwa na subra pamoja na imani. Tuzidi kumwombea. Tunajaribu kadri ya uwezo wetu. Endapo kutakuwa na mabadiliko yoyote, tutakujulisha. Pole sana mama.
Asante.
Saumu, si nikwambia usije hapa nyumbani katika eneo langu la kazi lakini.
Mbona hutaki mabosi wako wanijue, Sam? Unaniweka kama siri wakati wewe ni mtu mzima kabisa.
Sikia, sio kwamba siri. Wewe niache nifanye kazi zangu, nikimaliza nitakuja nyumbani kwako. Saumu. Sikia, embo nenda. Mimi nitakuja. Sawa?
Haya, Sam.
Wewe nenda, mimi nitakucheki.
Lakini ujue tu kuwa sipendi hivyo unavyonifanyia.
Basi wewe nenda tuje nyumbani.
Tres? Tres. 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 Hebu amka, amka. Mwanangu uko sawa? Eh? Ah. Nini hiki? Tumefikaje hapa? Eh?
Sielewi. Yaani imekuwaje tumelala?
Oh, habari yako bwana.
Salama. Nikusaidie nini?
Mke wa mzee Chilo yupo?
Mama Evelyn.
Yeah. Mama Evelyn yupo?
Yupo.
Okay, mwambie nina shida naye.
Anajua kwamba unakuja.
Anajua ndio, na ni muhimu sana mwambie.
Sasa sawa. Karibu.
Maisha mazuri, pesa, maisha ya kifahari, nywele za gharama. Mwambie mzee Chilo anipe pesa yangu. Nimefanya naye kazi nyingi sana, nyingi. Alafu pesa ya damu ambayo tunaitolea sisi jasho, ananufaika na familia yake. Sisi watu wengine hatulipi pesa zetu. Sasa nisikilize, Mrs. Chilo, mwambie mume wako anipatie pesa yangu. Hii haitaishia kwake tu, hii itakuwa ni kwake, familia yake na mpaka mtoto wenu. This is last time utaona sura yangu. Mwambie mzee Chilo anipatie pesa yangu. Oh, alafu ningesahau kitu. Trace, hakikisha ninachokwambia unachukulia kwa umakini. Hii sio mchezo.
Hali bado haijabadilika, lakini tuna matumaini atakaa sawa. Angel, Angel, unaweza kunisikia?
Huu ni mwangaza mzuri sana, lakini saizi inabidi tuhakikishe anapona kabisa.
Hali inaanza kuwa bora, lakini hatupaswa tuzidishe umakini sana.
Yaani lazima niongee naye. Chilo, naomba uje nyumbani haraka sana na kuhitaji. Naomba uje nyumbani haraka sana, kuna tatizo kubwa. Naomba uje nyumbani haraka sana.
The killer, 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 killer. The killer, the killer, the killer, the killer, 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 the killer.
Angel, pole, utakaa sawa. Relax, tulia. Mgonjwa wetu amezinduka, lakini yatupasa tumpe muda mwingi wa mapumziko. Nadhani mpaka pale atakapokaa sawa ndo mtarudi kwa ajili ya maelezo zaidi kwa ajili ya upelelezi wenu.
Yeah. Sawa kabisa daktari, tutampa muda anaohitaji. Na asante sana kwa taarifa. Nadhani tutawasiliana kwa ajili ya taarifa zaidi.
Bila shaka, karibu sana.
Chilo, unamfahamu Soma?
Nani? Soma.
Acha kunifanya mjinga.
Juzi tumekutwa tumelala kwenye korido wakati tulikuwa tumelala chumbani. Tunaishi maisha yaliyojaa uadui. Hivi unaweza kuwa mnyama kiasi hichi?
Unaongea nini? Kwani mimi naweza nikakuficha kitu gani? Hebu niambie ni nini? Ndo nani? So ndo nani? Ndo nani?
Siwezi kuendelea kuishi maisha mazuri yaliyojaa damu za watu.
Bosi, sasa manini? Nimeona sio vema sana kujibishana mbele ya mtoto.
Sam, hebu mchukue mtoto.
Jomba. Jomba. Twende mjomba. Twende.
Hebu kaa tuongee. Kaa.
Siwezi kuendelea kuishi na mtu mwenye matukio ya kutisha kiasi hiki. Siwezi kuvumilia, naondoka.
Tracy, amini ninachokuambia, simfahamu yule kijana. Huenda amekuja kwa ajili ya kuvuruga familia yetu.
Na kama humjui, amepajuaje hapa nyumbani? Na amepata wapi ujasiri wa kunieleza mambo aliyonieleza?
Treasure, mimi ni mmeo. Amini ninachokuambia. Tusiruhusu mtu yoyote atoke nje aje kuharibu familia yetu.
Hakuna mtu anayevuruga familia. Haya yote ni matokeo ya maisha yako ya siri.
Sam, umenidanganya tena. Unakuja lakini hutokei. Unajiita mpenzi wakati unijali. Sasa nakuja huko huko kazini kwako.
Tracy, unaenda wapi?
Naenda kulala sebuleni. Siwezi kulala na muuaji.
Hebu simama. Acha mimi nikalale kule sebleni. Wewe lala hapa chumbani.
Sam ajaga.
Amekwenda wapi?
Killer, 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 killer. Ah, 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 ah. The killer, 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 the killer.